Kwa majina naitwa Catherine Nyakao Ruge maarufu kama Msuvati, nagombea ubunge jimbo la Serengeti kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu wa Tanzania, ndugu wana Serengeti, jana tarehe 25 kulikuwa na semina ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika jimbo letu la Serengeti. Wote waliitwa hapa mjini, Mugumu mjini, kwa ajili ya kupewa semina ya jinsi gani wanaenda kusimamia huu uchaguzi. Lakini kwa masikitiko makubwa, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Serengeti ameamua kuvunja kanuni za uchaguzi kwa makusudi mazima. Badala awaelekeze mambo anayotakiwa kufanya, yeye anawapa maelekezo. Kati ya maelekezo aliyowapa ni kwamba wasifanye kosa la jinai kubandika matokeo ya ubunge na urais katika vituo vya kupigia kura, kinyume na kanuni, kinyume na sheria za uchaguzi, kinyume na miongozo. Lakini kanuni inataka, naomba nirejee kanuni kwa sababu uchaguzi unaongozwa na kanuni. Kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge mwaka 2020 kifungu cha 69(1)e inataka matokeo kubandikwa, matokeo ya ubunge kubandikwa kwenye notice board au bao wa matangazo. Lakini pia kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge mwaka 2020 kifungu cha 67C zinataka matokeo ya ubunge na wabunge kubandikwa kwenye notice board au mbao za matangazo. Lakini pia kanuni ya uchaguzi wa madiwani. Hiki ni kitu kibaya sana, na anachokifanya msimamizi ni kutaka kuharibu uchaguzi katika jimbo la Serengeti. Na kuna baadhi ya wasimamizi walihoji, mmojawapo akiwepo ni msimamizi wa kata ya Getasamo katika kituo kimojawapo katika kata ya Getasamo. Leo asubuhi amepelekewa barua na mtendaji wa kata ya Getasamo kumuondoa kwenye usimamizi. Mimi niwashukuru sana wasimamizi wasaidizi kwenye hizi kata zetu na vituo vyetu katika jimbo la Serengeti kwa kuonyesha msimamo na kusema wao wanataka haki itendeke na watu wa Serengeti wanataka haki. Msimamizi wa uchaguzi Injinia Juma Hamsini, tunaomba utuachie wana wa Serengeti tufanye maamuzi ya kiongozi tunayemtaka. Tunaomba ufuate kanuni, taratibu, sheria za uchaguzi pamoja na miongozo. Imeelezwa kabisa katika miongozo, maelekezo ya vyama vya siasa na wasimamizi. Kanuni ya 8.3 inasema matokeo ya uchaguzi katika vituo. Mawakala wagombea watakao kuwepo wanaweza kupatiwa fomu za matokeo, nakala za fomu za matokeo ya uchaguzi kwa kila chaguzi kwa ajili ya kuziwasilisha kwenye vyama vya siasa au wagombea wao. Kwa hiyo tunamuomba msimamizi ahakikishe kuna nakala za kutosha kwenye vituo vyake ambavyo viko 408 na kila wakala apate haki yake ya msingi ya kikanuni ya kupewa nakala kwa ajili ya kuwasilisha kwa chama chake au mgombea. Wana wa Serengeti wameamua ni nani anakwenda kuwa mbunge wao. Kwa hiyo niombe tume iwape wana wa Serengeti haki yao ya kuchagua mwakilishi wanayemtaka. Na mpaka leo tumeomba watupe, tuliwapelekea orodha wakatuambia watatupa nakala za viapo, mpaka leo hawajatupa. Hata mimi mwenyewe nimeapa sijapewa nakala. Lakini wao walituambia watatupa jinsi gani wameallocate watu wetu kwenye kila kituo wakishafanya sorting, ili tuone kama kuna makosa wafanye marekebisho. Lakini mpaka sasa hivi wanatupiga chenga. Tumalize hili jambo kwa amani. Kanuni zifuatwe, sheria zifuatwe na taratibu pamoja na miongozo ili tuweze kukamilisha uchaguzi kwa amani. Mimi nasema nikishinda nitangazwe, nikishindwa atangazwe aliyeshinda. Lakini sitakubali kabisa nimeshinda alafu nisitangazwe, hata kama.